Katika mradi wa Chalinze awamu ya tatu, huu mradi umekaa pending kwa muda mrefu na umechelewa kwa zaidi ya miaka 3. Kimsingi utakiwa umekamilika 2017 lakini hakukamilika, then ikatulazimu kumwongeza mkandarasi yule muda, lakini hakumaliza. Kwa hiyo tukawa tumemuondoa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kampuni ya Afcon, wamefanya kazi kubwa sana ndani ya wakati. Kimkataba watakiwa wakamilishe tarehe 31 Disemba hii. Kwa hiyo wamekamilisha sehemu kubwa ya kazi. Kazi ambayo imebakia, kuna pampu zinatakiwa zifungwe. Tuna changamoto kidogo, vifaa viko bandarini, lakini nimewaelekeza kwamba tarehe 20 mwezi Februari wao wameshamaliza kufunga pampu zote nane na tutesti maji, na mradi huu utazinduliwa katika wiki ya maji mwezi Machi. Kwa hiyo so far tunakwenda vizuri. Niseme kwamba mradi wa maji wa Chalinze awamu ya tatu sasa umefika tamati. Kwa hiyo almost umekamilika. Mradi ulikuwa una involve matanki 18, yameshajengwa yote 18. Mradi ulikuwa unajumuisha kulaza mabomba kama 1265, almost wamemaliza bomba zote, na walikuwa wanatakiwa wafunge booster station 10, wameshafunga saba. Sasa hapa tunachokifanya, tumejenga vioski kwa sababu ya wananchi ambao wana uwezo wa kulipa kwa mita, lakini pia tumelaza bomba kilomita kama 680 kwa ajili ya kuwafikia wote. Kwa hiyo hapa wananchi ambao hawawezi kulipa kwa mita wanapata huduma. Kwa hiyo ni mradi wa kipekee sana sababu umeconnect vijiji 67 kwa network moja na vijiji vyote vinapata maji kwenye network moja. Kwa hiyo tofauti ya mradi huu na mradi mwingine kwamba una component ambayo inakwenda kuwasaidia wananchi ambao wana uwezo wa kulipia bili za kwa mita. Kwa hiyo kioski ni mojawapo. Kwa amesema meneja wa Chalinze, wananchi wameteseka sana na mradi huu wameusubiri sana. Kwa hiyo mradi umekamilika. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kuutunza, kwa sababu sisi DAWASA kwa niaba ya serikali kujenga miundombinu na kuiendesha, lakini utunzaji wa miundombinu ni wananchi wenyewe, kwa sababu wananchi ndio wanapata faida na mradi. Kwa hiyo niwaombe watunze. Kwa mfano huu hapo huko makazi ya watu, kwa hiyo kimsingi unasaidia wananchi hapo, kwa changamoto inaondoka. Kwa hiyo niwaombe sana, miundombinu ni ya kwao, serikali inajenga kwa ajili yao. Kwa hiyo kama wanataka mradi udumu kwa miaka mingine 100, kwa hiyo ni jukumu lao kuitunza.
Kwa majina naitwa Mhandisi Pasco Fumbuka, ni meneja wa huduma DAWASA Chalinze. Kukamilika kwa kazi hii sasa kunaashiria ongezeko la maji kwenye maeneo yetu yote ya kuanzia korido hii ya RTS Kihangaiko kwenda maeneo ya Msata, kwenda maeneo ya Lugoba, lakini kipekee kabisa maeneo yaliyokuwa hayapati maji vizuri, korido ya Msolwa kwenda Mdaula mpaka Bwawani, tunakwenda kufikisha maji ya asilimia 100, kwa sababu msukumo huu sasa unaweza kuondoa zile snags au changamoto tofauti zilizokuwa zinatokeza za kusababisha tunapeleka maji kwa migao ya maji kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo la kwenda kumaliza kila kitu kilikuwa changamoto kwenye korido zetu ambazo zilikuwa zipati maji ambazo kulingana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo cha nyuma. Maeneo yetu sehemu kubwa tunategemea vioski kwa maana ya vizimba vile vizimba ndoo kwa sababu ya uwepo wa kaya nyingi ambazo ni za hali ya kawaida. Kwa hiyo katika kipindi hichi sasa maeneo yale yote yalikuwa yanapata maji kwa wastani wa masaa 5 mpaka 12. Kwa hiyo sasa watakuwa na uhakika kupata maji kwa wastani wa masaa 24. Kwa maana hiyo wamama wetu waliokuwa wanapata changamoto ya kupata maji kwa kuvizia maji alfajiri, sasa wanaenda kupata maji kwa muda wote, na kazi sasa za kujenga mambo mengine ya kiuchumi ziweze kuendelea.
Naitwa Shabani Nasoro, ni mkazi wa kijiji cha Kihangaiko, pia ni mjumbe wa kudumu wa kamati ya maji ya kijiji cha Kihangaiko. Mimi nashukuru sana kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa na changamoto, umeme ukikatika maji hayapatikani. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwa kujengea tenki. Kwa hiyo tenki litatoa huduma masaa 24. Muda wote utakuwa unafungua maji na kupata huduma yote ya maji kwa masaa 24. Hata kama umeme ukikatika, lakini maji unapata.
Kwa majina naitwa Fatma Shabani Nasoro, ni mkazi wa Kihangaiko Msata. Tunashukuru sana DAWASA kutuletea maji, maana mwanzo maji yalikuwa yanakatika mara kwa mara, na sasa naamini maji yatakuwa yanatoka muda wote. Naishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutuletea huduma ya maji. Sasa tutapata maji kwa urahisi.